Victory from Harambee Stars. Now, moving on, President William Ruto has once again launched a scathing attack on opposition leaders and critics of his administration, vowing to dismantle tribal politics and unify Kenya's communities. He made these remarks while inspecting the affordable housing project in Limuru, Kiambu County. Vera Mora with more.
Once again, the signs of the 2027 election campaigns that have unofficially kicked off are unmistakable. At a public event in Limuru, Kiambu County, President William Ruto seized the moment to target his critics, those who've sworn to make him a one-term president.
Mimi nawaambia wale majamaa, si ndio? Wasitutishe na mambo ya one term, wasitutishe na blackmail ya one term. Sisi ni watu tuko na akili bwana. Watuambie sera yao, watuambie mpango yao, na kama hawana mpango watafute nchi na wananchi wa kwenda kuwadanganya.
Tunataka siasa za utangamano, umoja na maendeleo. Nikisema harambee, mnasema nini? Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais, wewe kaa kidete na usiuziwe uoga na mtu yeyote.
At the same time, President William Ruto appeared visibly agitated by opposition leaders who have repeatedly dismissed his affordable housing initiative, threatening to scrap it should they take over power.
Ule mtu ya katikati anasema ati atakuja kusimamisha hii mpango ya affordable housing. Huyo ni mtu ako na maono, huyo ni mtu ako na mpango, huyo ni mtu ako na akili. Huyo ni mjinga, si mjinga? Ni mpumbavu ama si mpumbavu? Ni mshenzi ama si mshenzi? Ama namna gani, my friends? Tuko pamoja bwana.
President Ruto also reiterated his promise to eradicate tribalism and forge a united Kenya, expressing confidence that by 2027, Kenyans will have moved past ethnic divisions.
They cannot stop us from transforming our nation. Wanasema ya kwamba hakuna kazi inaendelea Kenya, lakini mimi nataka nimjue ya kwamba tutasimama kidete, na nyinyi vijana mkimaliza kujenga hii, mimi niwapangia ingine, muanze kujenga ingine hapo.
Vera Mora, KTN.
Circling back to Harambee Stars win, fans of the Kenya